أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu lakini na kutupa uwezo wa kuonana tena kwenye Ijumaa hii ya mwisho ya Jumada al-Akhirah, kwenye Ijumaa hii ya mwisho ya mfungo 9 sawa na mwezi 25 mwaka wa 1446, ambapo Ijumaa ijayo tutakuwa tunaanza mwezi mtakatifu, mwezi mtukufu wa Rajab. Na maudhui yetu ya leo na mada yetu ya leo tutazungumzia mwezi wa Rajab na fadhila za mwezi wa Rajab, ili tujiandae siku chache zijazo kuweza kuanza ibada na a'mal za mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini kabla ya kuingia kwenye maudhui yetu na mada yetu ya leo, napenda kutoa salamu za kheri, salamu za baraka kwenye siku hii ya Aljumua, ambayo salamu hizi ni kwa ajili ya ndugu zetu, ni kwa ajili ya Watanzania wenzetu, ni kwa ajili ya ndugu zetu tunaoishi kwenye mitaa yetu, tunaoishi nao kwenye vijiji vyetu, ndugu zetu wa dini nyingine, ndugu zetu wa Kristo pamoja na madhehebu zao tofauti. Lakini masiku haya tuliyokuwa nayo wanasherehekea sikukuu yao ya Christmas, wanasherehekea idi yao ya mazazi ya Yesu Kristo. Sisi kama Waislamu, lakini sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, sisi kama Waislamu Mashia, na sisi kama viongozi wa jumuiya ya Mashia Tanzania, Tanzania Ithna Asharia Community, Tunatoa mkono wetu wa kheri, mkono wetu wa baraka kwa ndugu zetu wa Kristo kwanza wa Tanzania na walioko duniani mahala popote, kuanzia viongozi wa juu wote ambao tunakuwa nao kwenye vikao tofauti, lakini na Wakristo wengine wa Tanzania ambao tunaishi nao katika mitaa tuliyokuwa nayo. Tunatoa mkono huu wa kheri na wa baraka kwa Christmas yao na Idi yao, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Christmas hii na masiku haya ambapo Watanzania wenzetu, ndugu zetu, majirani zetu wanaishi katika Idi yao, Mungu aipitishe vizuri Idi hii, aepushe ajali, aepushe changamoto, na iwe ni Idi na furaha kwao ya kuzidi kuboresha umoja wa kitaifa, mshikamano wa Watanzania, amani yetu na umoja wetu kama wana wa Tanzania. Baada ya kuyasema hayo, sasa naomba tuje kwenye maudhui yetu na mada yetu, ambapo karibuni tutaanza mwezi wa Rajab, ambao mwezi huu ni mwezi mtakatifu, lakini vile vile kuna ibada nyingi zinazofanywa ndani ya mwezi wa Rajab. Tukianza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko katika Suratu Tauba aya ya 26, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kutoka siku walioumba mbingu na ardhi, siku walioumba mbingu na ardhi. Katika hiyo miezi 12, miezi minne ni mitakatifu. Alafu Mungu anasema hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawasawa. Mwisho, kwa hivyo msidhulumu nafsi zenu. Mwisho Mungu anasema najueni nyinyi waumini kwamba Mwenyezi Mungu siku zote yupo na wacha Mungu. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Ndani ya miezi hiyo minne, ndani ya hiyo miezi minne, katika miezi 12, Mungu anasema ndani yake kuna miezi minne ni mitakatifu. Katika hiyo miezi minne mitakatifu, mmojawapo ni huu mwezi wa Rajab ambao tutauanza karibuni. Na hii ni fahari ya Uislamu kwamba ndani ya Uislamu kuna miezi maalum inayoitwa miezi mitakatifu. Na malengo makubwa ya miezi mitakatifu maana yake ni nini? Malengo makubwa ya miezi mitakatifu maana yake ni kuenziwa amani, ni kuenziwa mshikamano, ni kupinga vurugu, ni kupinga umwagaji damu ndani ya hiyo miezi minne. Kama kuna mizozo mliyokuwa nayo ndani ya hiyo miezi minne, mizozo hiyo ni marufuku. Hivi ndivyo Uislamu unavyosema. Kama mna mizozo, kama mna vita, basi ikishaingia miezi mitakatifu, ukiwemo mwezi mtukufu wa Rajab, ukiwemo mwezi mtukufu wa Rajab, basi mizozo na vita na kumwaga damu ni marufuku ndani ya miezi hiyo. Na hii ni jambo kubwa katika Uislamu, kwamba Uislamu unaenzi amani, Uislamu unataka watu wakae vizuri, lakini ukaweka miezi maalumu ni miezi ya kuenzi amani, ukaweka miezi maalum ni miezi ya kuenzi mshikamano na maelewano. Ni jambo kubwa ambalo huwezi ukalipata katika dini nyingine zozote. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum.
Dhalika ad-dinul qayyim. Naomba tusome maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusu mwezi mtukufu wa Rajab. Bwana Mtume anasema, inna Rajaba shahrullahi alazim, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Huu mwezi wa Rajab ambapo kesho kutwa unaanza, tujue tutambue kwamba tunaanza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Mwenyezi Mungu. La yuqaribuhu shahrun min ash-shuhuri hurmatan wa fadla, haufikiwi mwezi wa Rajab ni mwezi wowote kwa utukufu na kwa fadhila zilizokuwemo ndani ya mwezi wa Rajab. Virozo na maajabu. Walqitalu ma'al kuffari fihi haram, na vita pamoja na makafiri, pamoja na watu walioko dhidi ya Uislamu, pamoja na watu wanaowapiga vita Waislamu, vita pamoja na makafiri ni haram. Kwa hivyo kama Waislamu wana vita na makafiri ndani ya mwezi wa Rajab, vita hivyo ni marufuku, lazima visimamishwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka kutoa darasa kwamba iko miezi maalum, ni miezi ya kuenzi amani, umoja, maelewano, upendo na mshikamano. Ala inna Rajaba shahrullah, ehe, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mungu. Kwa hivyo mwezi mnaouanza kesho kutwa, ndugu zangu Waislamu, mnaanza mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miezi yote ni ya Mungu, lakini kwa nini Mtume aseme inna Rajaba shahrullah? Rajab ni mwezi wa Mungu, ishara katika kuonyesha kwamba mwezi wa Rajabu si mwezi wa kawaida. Miezi yote 12 ni ya Mungu, lakini kwa nini Mtume asema Rajab ni shahrullah? Ni kutaka kuonyesha uzito na ukubwa na umuhimu wa mwezi wa Rajab. Ala inna Rajaba shahrullah wa Sha'banu shahri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwezi wa Shaaban ni mwezi wangu mimi. Kwa hivyo mwezi wa Rajab ambao mnauanza kesho kutwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhan ni mwezi wa umma wangu, ni zawadi kwa ummati Muhammad. Lakini maneno makubwa ya kwamba siku chache zijazo nyinyi Waislamu mnaanza mwezi mtukufu wa Rajab ambao ni mwezi wa nani? Ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, haya maneno haya, faman sama min rajabin yawman istawjaba ridwana Allahi la akbar wabtaada anhu ghadabu Allah wa ughlika anhu babun min abwabin nar. Lakini kabla kutafsiri hicho kipande, naomba nitaje fadhila ya pili ya Rajab aliyoitaja imamu wetu wa saba, bwana wangu na kiongozi wangu, mwalimu wa Waislamu wakati wake, Musa ibn Jaafar, kadhimul ghaidh wal afina anin nasi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje akizungumzia fadhila za mwezi wa Rajab na amali za mwezi wa Rajab? Man swama yawman min rajabin tabaadat anhu an-naru masira sanatin wa man swama thalathata ayamin wajabat lahu aljanna. Sasa kitu cha kwanza ambacho tumekitaja kwa ufupi ni fadhila na uzito wa mwezi wa Rajab. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mkae mkitambua ya kwamba siku chache zijazo mtaanza kuingia kwenye mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahrullah. Na mwezi huo wa Mungu ambao una fadhila kubwa, una ibada za kuzifanya. Ibada ya kwanza, na ibada zote ni nzuri na ni muhimu, lakini ibada ya kwanza ni ibada ya funga. Pambana, hakikisha Rajabu isimalizike, basi hata siku moja ufunge. Umeshindwa kufunga siku tatu, umeshindwa kufunga mwezi wote wa Rajab, basi hata kasiku kamoja jaribu. Napenda kuwapa hongera akina mwanamke Nchalika, akina mwanamke ni Njano, akina mwanamke, akina mama bibi zetu, akina Mwanaidi, akina Mwantumu na wamama wa Mwambao, wamama wetu wa Kizaramu. Unapoingia mwezi wa Rajab, wenyewe wanakuambia tunayofunga ya tatu tatu, tau tau. Naomba salawatu kwa ajili ya tau tau. Bibi zetu wa Mwambao, bibi zetu wa Kizaramu, unapoingia mwezi wa Rajab wanafunga wenyewe wanasema tatu tatu. Bibi zetu wakifunga ima siku moja au siku tatu, na wenyewe walikuwa hawajui siku tatu zinatokea wapi, lakini riwaya za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim zinatuonyesha funga ya tatu tatu inatokea wapi. Sasa naomba tubakie kwanza kwa haraka haraka kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anayoyapokea al-Imamu al-Kadhim, la kwanza ya Mtume mwenyewe. Ehe, man sama min rajabin yawman, ha. Yoyote mwenye kufunga katika mwezi wa Rajab yauman, siku moja, sio siku mbili mwenye gogo, siku moja, istaujaba ridwana Allahi al-akbar, mtu huyo anastahiki radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kusikitisha, watu wa mwambao wenye asili ya dini na Uislamu, wenye asili ya kutambua dini yao, walikuwa wakifunga mwezi wa Rajab. Ilikuwa Rajabu kwao ni kitu kikubwa. Watu wa mwambao wanaisubiria Rajabu inaingia lini. Wazee wakaona wapeleke watoto wakasome dini ili waje wawasaidie, kwa nia nzuri tu ya wazee. Wakapelekwa watoto, wakenda wakasoma dini juu ya viti, wakenda wakasoma dini juu ya meza, wakenda wakasoma dini wanaandikiwa kwenye ubao, notes zinaitwa, wakasoma kwenye vitabu vyeupe. Walipokuja hapa, jambo la kwanza wakawaambia wazee, funga ya Rajab ni bid'a. Funga ya Rajab, e bwana, mwambao huu uliokuwa na magwiji wa ilmu, uliokuwa na watu waliobobea katika kuitambua sheria, walikuwa hawatambui funga ya Rajabu ni bid'a. Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi, Sheikh Ayub, Sheikh Wasero, Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri, Sheikh wa Mashekhe, Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, Sheikh Ramia, Sheikh Muhammad Ramia, Sheikh Shaaban ibn Sheikh Hariri, Sheikh Sulaimanu bin Mbwana. Hawa wote walikuwa hawajui funga ya Rajab ni bid'a. Ni nyinyi mliokwenda mkasoma kwenye vitabu vyeupe Watu wa mwambao kwa sababu ya kukataa kusoma ilmu na dini, wakaja watu wakawatia tashkikat, wakawatia shaka na wasiwasi. Wakati bibi zetu vikongwe akina mwanamke Ngare walikuwa wakifunga mwezi wa Rajab. Haya, mwenye macho haambiwi nini? Ala faman sama min rajabin yawman, yoyote mwenye kufunga siku moja ya Rajab, na Rajab kesho kutwa inaingia, mtu huyo istaujaba ridwana Allahi al-akbar. Kitu cha kwanza anastahiki radhi za Mungu. Hamtaki radhi za Mungu nyi Wazaramu. Lakini jambo la pili, wabtaada anhu ghadabullah. Naomba salawatu kabla ya tarjama. Na mtu huyo anaepushiwa hasira za Mungu, ghadabullah, Mungu hakukasiriki. Kwa funga ya siku ngapi? Siku moja tu, kusamehe kunywa kahawa ukafunga siku hiyo, siku moja tu. Wabtaada anhu ghadabullah. La tatu, wa ughlika anhu babun min abwabin nar, na mtu huyo anafungiwa mlango mmoja katika milango ya motoni. Ile milango ya motoni ambayo ilikuwa imefunguliwa inakusubiria wewe uingie, kwa sababu ya kufunga siku moja ya Rajab, mlango mmoja unafungwa. Haya, sasa twende mbele. Hadithi ya pili, waman swama thalathata ayamin min Rajab, ndiyo yale mambo ya tatu tatu ya bibi zetu wa Kizaramu huku mwambao. Na yoyote mwenye kufunga siku tatu za Rajab, wajabat lahu aljanna, huyo lazima aende peponi. Wajabat lahu aljanna, lazima aende peponi. Riwaya nyingine Mtume anasema kwa mapokezi ya alimamu Musa al-Kadhim, Rajabun naharun fil janna, Rajab ni mto ulioko peponi. Ashaddu bayadan min al-labani, maji yake ni meupe mno kuliko maziwa, ni meupe mno kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, na maji yake ni tamu kuliko asali. Man swama yauman, sio siku mbili. Man swama yauman, wala sio siku tatu. Man swama yauman, wala sio mwezi mmoja, kama walivyokuwa babu zetu. Mungu awarehemu baadhi ya babu zetu huku mwambao, wakifunga mwezi wote wa Rajab, masha Allah, wakifunga mwezi wote wa Shaaban, wakifunga na Ramadhan. Neema iliyoje! Unakutana na Mungu katika maisha yako miaka 65 uliyoishi, ulikuwa ukifunga mwezi wa Rajab, ulikuwa ukifunga mwezi wa Shaaban, ulikuwa ukifunga mwezi wa Ramadhan. Neema iliyoje! Haya, man swama yauman min Rajabin, mwenye kufunga siku moja tu ya Rajab, sakahu Allahu min dhalika nahari, Mungu atakwenda kumnywesha mtu huyo katika mto ule ambao maji yake ni meupe kuliko maziwa, lakini ni tamu kuliko asali. Naomba salawatu. Sasa ndugu zangu, funga ya Rajab, fadhila za Rajab ni mambo yamepokewa, ni mambo yapo, na wala msibabaishwe na hawa watu ambao kila kitu kwao wao ni bid'a, kila kitu kwao wao ni uzushi, kila kitu kwao wao ni jambo jipya, halipo katika Uislamu. Hawa ni watu wana matatizo, lakini tuangalie babu zetu, tuangalie mashehe zetu, walikuwa wakifunga mwezi wa Rajab, na hii ni ishara kwamba jambo hilo halina mushkili wowote. Kulingana na muda, Naomba leo nikomelee tu kwenye ibada ya funga, lakini katika ibada nyinginezo ni ibada ya dhikri maalumu za kumtaja Mungu, lakini vile vile ni ibada ya dua maalumu na ibada ya swala maalumu zinazoswaliwa ndani ya mwezi wa Rajab. Naomba tupambane kupata kitabu kinachoitwa Mafatihul Jinan, na bahati nzuri kipo hata cha Kiswahili tarjama, ili kuweza kuangalia a'mal na ibada zinazofanywa ndani ya mwezi wa Rajab. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufik kuweza kufunga hata kama ni siku tatu ndani ya mwezi wa Rajab. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee maradhi na magonjwa na uvivu na shakashaka. Mungu atupe nguvu tuweze kufunga siku kadhaa ndani ya mwezi wa Rajab. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na uwezo, zile amali, ibada ambazo zinafanywa ndani ya mwezi wa Rajab, Mungu atukumbushe tuweze kuzitekeleza ndani ya mwezi huo wa Rajab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا.